Lakini leo kuna vitu vingi vinawafariji watu. Yaani kuna vitu vingi vinawafariji watu. Wanaacha kuomboleza kwa sababu amebarikiwa, ana pesa, haoni umuhimu wa kumtafuta Mungu. Duka linaenda vizuri, biashara inaenda vizuri, sijui kila anachokifanya hoteli inalipa, sijui. Nataka nikwambie hivi, hata kama ungekuwa na noti, unalalia godoro limejaa noti, bado kuna mambo hayawezi kusolviwa na kuwa na pesa, hayawezi kusolviwa na pesa, hayawezi kusolviwa na gari, hayawezi kusolviwa na mafanikio, hayawezi kusolviwa mengine mpaka Mungu aingilie kati. Hata kama uwe na pesa mpendwa, pesa haiokoi, Yesu anaokoa. Lazima tusimame na Mungu kwa hali zozote tulizonazo. Una pesa, simama na Mungu. Huna pesa, simama na Mungu. Umebarikiwa, simama na Mungu. Una magari, simama na Mungu. Kwa hali yoyote ile, hata kama Mungu ametupa baraka, maana baraka tunazitaka, lakini baraka zisiwe sababu ya kututenganisha na Mungu. Huwa nawashuhudia, nimelelewa kihuduma, nimeokoka kwenye huduma. Baba yangu wa kiroho ni Askofu Mkuu Moses Kulola, lakini nimelelewa na mkurugenzi marehemu hayati Mama Nyanda, ndio nimekaa miguuni pake, ndio amenilea kihuduma, amenifundisha kuomba, amenifundisha huduma. Niliokoka tu, Mungu akawa ameniita moja kwa moja, lakini nilikaa chini ya miguu ya huyo mama. Kila Jumamosi asubuhi ananiambia, Monica, twende kanisani mwanangu. Ninabeba kikapu, ninabeba, nanyenyekea. Mimi ni kujifunza. Tunakwenda kwenye kikapu chake mle, ana Biblia, ana kayamba ile, ana kachupa, halafu sijui na kanini mle, na vitabu vya nyimbo za Injili, tenzi za rohoni. Tukifika mle anaanza kuimba, tunaanza kuimba, tunaimba. Akimaliza anaanza kunihubiri, anasoma neno la Mungu, anahubiri mtu mmoja, halafu tunaanza kuomba. Tukianza kuomba, mpendwa ataomba, yule mama ataomboleza. Leo hata machozi hayapo. Unakuta viongozi, idara inakushinda. Tutajifunza somo la uongozi pengine baadaye. Yaani anajikuta kiongozi huyu hana sera, hawaombei anaowaongoza, yeye mwenyewe yuko kinyume na uongozi ulio juu yake. Mungu atakuinuaje? Mungu atakubarikije? Mungu atakupigishaje hatua? Siri ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Siri ya kuinuliwa ni kushuka kwa walioinuliwa, maana hatulingani. Mungu anamuweka kila mtu kwa wakati wake na kwa nafasi yake. Tutaanza kuomba, ataanza kuomba yule mama ana handkerchief zake mbili tatu, ataomboleza mpaka zinalowana. Yuko chini kwenye sakafu anagaragara, atalia, ataomba. Ana majina ya viongozi wale wote, ana majina ya wanawake. Tena wakati huo alikuwa hajawa mkurugenzi wa taifa, alikuja kuwa mkurugenzi baadaye, lakini sikuacha kubeba kikapu. Hata alipokuwa mkurugenzi wa taifa ni mguu wake mguu wangu. Nikasema hapa siachi, lazima nijifunze kitu hapa. Kwa hiyo ataanza kugaragara. Kiongozi wa chama cha mahali pamoja analia, ataomba, ataombea mama mchungaji, ataombea sijui nani, atawaombea. Ana majina yote ya wanawake kanisani, anaomboleza. Kitambaa hiki kinachafuka, anaweka pembeni, anachukua kingine. Sasa mwenzangu hapo, ninaomba vinaisha, nikiomba vinaisha, nabaki namwangalia, nasema hivi anafanyaje? Anagaragara. Mwisho nikasema hamna, Mungu na mimi hii roho naitaka. Nataka roho ya maombolezo, nataka roho ya kuomba, nataka roho ya kukutafuta, nataka hii roho Mungu, haiwezekani. Tulienda naye hatua chache, hey, Mungu akanipa neema. Sijisifu, lakini nampa Bwana utukufu. Tukaanza kuomba.
Mimi naishiwa sera, yeye anaendelea kuomba. Ikafikia hatua yeye anaomba, anamaliza, mimi ninaendelea huku, naliumba huko ninaendelea. Mpaka anasema, Monica mwanangu, usiache. Naambia mama, siwezi kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe roho ya utungu na kuomboleza, kwa sababu kuna mambo hatuwezi kuyasolve. Wengine mko hapa ni matasa. Tunamwona mwanamke Hana, huyu mwanamke ananyanyaswa na mke mwenzake, hana mtoto. Mtoto huwezi kumpata kwa waganga, lakini alipoomboleza, leo wanawake wanakuwa na matatizo mengi, wengine wana magonjwa ya kutisha, wengine wana magonjwa yasiyotibika, walishaambiwa hospitalini subiri siku. Hakuna cha kusubiri siku. Tunaye Mungu aliye hai, lazima tumlingane Mungu wa kweli, lazima kieleweke. Kama Hana aliomba akapewa watoto, wewe inawezekana nini? Tatizo huna roho ya utungu na kuomboleza, unabaki kutwika tu wengine mizigo, mniombee. Wewe hata kuomba huombi. Uwe na utungu. Kambi hili tuwe na utungu. Kambi hili turudishiwe roho ya kuomboleza. Kambi hili lazima kieleweke. Tusione mambo yanaharibika halafu sisi tumekaa tumetulia. Ndio maana wanawake tulipewa machozi. Mwanamke ana machozi ya karibu ili tuomboleze, ili tulie. Unaona? Ili tujililie. Na uzuri wake Yesu mwenyewe akasema, msijililie mimi, jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Unajua hakuna mwanadamu yeyote aliyekuja duniani mpaka na Yesu mwenyewe ambaye hakupitia kwenye tumbo la mwanamke. Hata kama ni mwalimu anayekufundisha watoto alizaliwa na mwanamke mwenzako, si ndio wapendwa? Hata kama ni kiongozi alizaliwa na nani? Na mwanamke mwenzako. Unaona? Sasa ndio maana tunatakiwa kuwa na maombi ya kuomboleza, kuwa na maombi yenye uchungu, kuwa na moyo wa kuomboleza kwa ajili ya kizazi chetu, kwa ajili ya ulimwengu unaoharibika, kwa ajili ya mabinti. Watu leo wanajiuza. Hujaona leo kuna biashara za miili ya watu? Si watu wanajiuza, watu wanajitembeza. Labda kwa hapa Mbeya bado mko salama, sijui. Madanguro wapo, wanafanya biashara. Yaani ukitembea usiku wako uchi. Siku moja ndugu yangu mmoja akaniambia, njoo nikuonyeshe Dar es Salaam. Sasa huwa anatangulia, aingia atangulie, baadaye bibi harusi wanamuona. Sasa anaingia bwana harusi, wanaona kijana wa kizungu anaingia ananyata pale, anafika anakaa. Haya, bibi harusi na yeye aje, wanamuona, anamuona kijana wake mwanamke. Yaani mimi sijui nikwambieje, nasikia huzuni rohoni kwa sababu mambo mengi yanaenda, lakini hatujaomboleza. Ukweli ni kwamba hatujaomboleza. Natamani sana Mungu akumiminie roho ya kuomboleza, akupe macho ya kuona. Wanawake wengi humu waliomboleza. Mariamu anaomboleza, akaugusa moyo wa Yesu mpaka Lazaro akafufuliwa. Leo mambo mangapi sisi yanakufa? Mambo mangapi yanakufa? Tumekalia umbea, tumekalia maneno, tumekalia kusogoa tu, yaani tumekalia kuongea, yaani kuongea, watu wanaongea, yaani ndio hayo tumekalia. Naomba Mungu idara hii, naomba Mungu idara hii, Mungu idara hii, Mungu ainue wanawake, atuinue wanawake, tukae kwenye kusudi la Mungu, tukae kwenye mpango wa Mungu. Dunia sio. Sasa alipoingia kijana anameta, anameremeta, bibi harusi anameremeta, ananyata kijana. Wanasema ndio harusi tumekuja.
Ndio kijana alikuja kusoma, alikuja kuyatafuta haya. Sasa ndio kwa ananishuhudia, anasema mama, nilipoona hapo mimi niliamka, nilitoroka ukumbini, nikaamua tu nikatoka. Lakini hata kama akitoka, ndio kijana ameenda kuolewa, ndio ameshaenda hivyo. Wewe unafurahi, mtoto wangu yuko Ulaya, mtoto wangu anasoma, mtoto wangu yuko boarding. Sikuzuii, haina maana kwamba ninapinga elimu. Sipingi elimu kwa sababu Biblia inasema mtafute sana elimu, usimwache aende zake. Lakini hali sio, unapeleka watoto kule, hakikisha unapunguza chakula, unaomba sana, maana kule anakwenda kukutana na mawakala wa shetani, anakwenda kukutana na watoto wengine ambao tabia zao sio, anakwenda kukutana na wengine walishaharibikiwa siku nyingi. Sasa bila kumwombea na kumsaidia, badala ya kuambulia elimu ataipata, lakini atakayokutana nayo sio. Na hii yote ni mbinu za shetani, kwa sababu mwanaume sio wa kuolewa. Mungu alipoumba mwanaume aliweka mbegu, aliweka watoto kwenye kiuno. Unanisikia? Ili watu wanadamu kupitia kwenye viuno vya wanaume wazaliwe duniani. Sasa anapokwenda kuolewa, ina maana uzao ule wote Mungu aliouweka kwenye hicho kiuno cha huyo kijana, shetani ameumeza wote, maana hawezi kuzaa. Hivi unaelewa anachoongea? Anakuwa ameufyeka wote. Wangezaliwa kule wachungaji hawawezi kuzaliwa, maana ameolewa, anakwenda kuzaa aje yeye? Hata alipoolewa yeye mwenyewe hakupewa tumbo la mfuko wa uzazi, hana. Anabebaje hiyo mimba? Ni uharibifu wa kutosha ambao tunatakiwa kuwa watu wa machozi kwa maombi. Hata Yesu anaishi duniani alikuwa ni mwenye maombi ya kuomboleza, alikuwa ni mwenye maombi, maombi ya maombolezo, yani ni maombi ambayo yanaugusa moyo wa Kristo, yanamgusa Yesu, yanamgusa mpaka Mungu anajibu. Maombi ya kuomba kwa kumaanisha, maombi ya kuomba kwa kuugua katika moyo wa ndani ili kupata suluhisho. Kwa lugha nyingine ni maombi mazito. Leo ukiangalia ulimwengu unapiga kelele, maadili yanaharibika, maadili sijui yanafanyaje, sijui hiki kinakuwaje. Nani aubadilishe ulimwengu? Nani asababishe ulimwengu ubadilike? Sawa, wahubiri, watumishi wa Mungu wahubiri Injili, lakini wanatakiwa kuwa na sapota ya kuombewa. Watu wamelala tena. Mkurugenzi, kuna nini leo hapa? Hebu naomba msimame. Mbona watu wanalala sana? Nini mbaya jamani? Mguu pande. Hata hatua hazisikiki bwana, wewe mwanamke vipi? Mguu pande. Babu unanitia moyo sana. Moja tu hapo. Wengine haya, mguu pande. Mguu sawa. Yaani mama wewe acha kunitania basi. Yaani wewe umekaa kwenye kiti tu tu hapa, hebu simama basi. Eti mguu pande yuko hapo hapo tu kwenye kiti hapa. Jamani, tunapokwenda ibada hatuabudu watoto, tunamwabudu Mungu. Kwani ukisimama na mtoto wako inakuwaje? Ukisimama na mtoto kuna shida gani? Watu leo wanaabudu watoto jamani, tumwabudu Mungu. Haya, mguu pande. Hizo hatua zinaniridhisha. Mguu pande. Mguu sawa. Pande. Mguu sawa. Haya ni basi. Wakiambiwa ukweli wanakasirika. Akija mtumishi wanapambana naye. Mtumishi mmoja akaenda kuhubiri mahala fulani, ngoja nisiutaje huo mkoa, yawezekana ni kweli. Kukuta mama mmoja alikuwemo ndani ya kanisa, kumbe na ni shemasi. Unashangaa nini? Si tumehubiriwa hapa, hata mamajusi walikuwa ni wachawi. Akihubiriwa injili ya uchawi anakasirika. Atatuona usiku, tutamuona Yesu.
Ndio mafanya usafi kanisani. Yaani watu wamekasirika. Yaani nikikasirika tu nakuwa na mashaka. Ukikasirika tu mimi nakuwa na mashaka. Lakini mpendwa, mimi sijasema mwafukuze, nimesema tuombe. Nguvu ya Mungu ikishuka kwa wingi, hawawezi kukaa. Hawawezi kukaa, nakwambia. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Nani aomboleze? Ni wanawake. Ndio maana leo unakuta hata kwenye chama kuna upinzani. Ukitangaza maombi, hao hao wanaosema Bwana asifiwe wanaanza upinzani, wanasema hapana, haiwezekani. Kama mtu ameokoka, inakuwaje apinge mambo ya Yesu? Inakuwaje apinge? Lazima tuwe na mashaka naye. Ukitangaza michango anasimama, haiwezekani. Kambi, haiwezekani, hakuna cha kambi. Wewe unasema Bwana asifiwe, halafu unapinga sera za Yesu. Ni Yesu yupi unayemwabudu? Unamwabudu Mungu gani? Lazima tusimame na Mungu aliye hai, tusimame na Kristo moto ulao, tusimame na Mwokozi ili nguvu ya Mungu ijae. Leo wengine tunaomba uamsho, wengine wanaomba kufanya nini? Kupoza. Maana hao hao ndio wafanya usafi eti. Akishafanya usafi anaweka manuizo, mnakuja kwenye ibada ni ngumu. Mwamba wenye imara, watu wanasinzia. Kwa nini? Lazima hili jeshi liamke. Na mimi nishasema sitaki kuongoza jeshi lililokufa, maana Mungu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Mungu ainue vipawa, Mungu ainue karama, Mungu ainue huduma, Mungu ainue wahubiri, Mungu ainue waombaji, Mungu ainue kanisa lake. Mungu aliinue kanisa lake. Hawa waliotumwa kupeleleza uhuru wetu, Mungu wa mbingu na nchi akutane naye, maana kanisa ni lake. Anasema juu ya mwamba analijenga kanisa ambalo hata milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Yaani leo iwe makanisani vita. Sielewi hapa Mbeya. Ndio maana mimi nashangaa nasema hivi. Ndio maana leo hata kwenye uongozi watu wanapambania uongozi. Amen. Wanapambania, wanataka uongozi. Anaanza kampeni, anaanza ndumba, anaanza kupambana na viongozi. Hivi leo uongozi kuna nini? Mimi nakumbuka, nashukuru Yesu, sio kama najisifu, nimekuwa Mungu alianza na mimi kwenye uongozi mbali sana, katika ngazi za chini akaendelea mpaka hapa Mungu aliponifikisha. Jamani, mpaka leo mpaka kesho sijui kufanya kampeni mwenzenu, sijui, siwezi. Kama nilishawahi kukwambia nipe kura yako, sina hakika, lakini sijui kufanya kampeni. Lakini leo watu wanafanya kampeni. Nakumbuka tulikuwa tunachaguliwa, unalia machozi, unaomboleza, unasema Mungu nisaidie, nitaifanyaje hii kazi, maana nitatoa hesabu. Unalia, unagaragara hapo, hata chakula kinakuwa kichungu, unalia Mungu nisaidie. Lakini leo watu wanataka uongozi, leo watu wanataka kufanya kampeni, anataka hicho kiti, kumbe yawezekana ana kazi nyingine, maana akikaa kwenye hicho kiti ataliua kanisa, atapambana na kanisa. Ndio maana lazima tuweke magoti yetu chini, tumwambie Bwana, tumeingiliwa. Yesu, tumeingiliwa.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema hivi, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hatuwezi kwa akili zetu, tunawezeshwa na Bwana, tunawezeshwa na Kristo mwenye kanisa lake, mwenye kazi yake ambayo amekuja kuanzisha habari ya wokovu duniani. Wanawake tuomboleze, waombeeni sana viongozi, watieni moyo. Maana mimi nashangaa huu upinzani inakuwaje jamani? Tunakwenda wapi? Unaweka kambi kama hili, yaani upinzani, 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 yaani upinzani, upinzani, upinzani. Jamani, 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 jamani. Na nikwambia tu mwanamke, kama umekuja ndani ya kanisa kwa lengo la kupingana na Yesu, hutaweza. Nakwambia hutaweza. Maana hii kazi sio ya mwenyekiti, hii kazi sio ya kiongozi, hii kazi ni ya Kristo, ni ya Mungu mwenyewe. Usije kupambana na kanisa. Wana wa Mungu, usipambane na kanisa, usipambane na mipango ya Mungu ya maendeleo ya kiroho katika kanisa la Kristo. Yaani watu chuki ni kuchukiana tu. Kama humtaki kiongozi, usubiri muda utafika.
Kazi yako hapo mama, tupone.
Unasema
Kazi yako hapo tupone. Kazi ya sana. Kamera kubwa.
yaani mambo yanatia huzuni, sio kwamba mambo yanafurahisha. Unakuta yaani kiongozi anapingwa, hawezi kufanya kazi hata kwa uhuru, hawezi kutimiliza hata maono yake. Maana akijaribu hivi pembe zimeinuka, akijaribu misumari imeinuka, akijaribu hivi maneno yameinuka. Yaani akijaribu hivi watu wanatembea wana meno, wana misumari mikali, wana maneno ya kuchoma. Akileta maono haya, jamani, idara yetu tunategemeza wachungaji, hakuna. Huyu mwenyekiti na yeye anatuona sisi tunazo, akategemeze mwenyewe. Yanatoka wapi? Vita vinatoka wapi? Ni kwa sababu tumeacha kuomboleza, tumeacha kutafuta uso wa Bwana, tunatafuta kwa viwango. Hebu turudi tugalegale, hebu turudi tulie, hebu turudi tumwambie Bwana, hebu Mungu uliye mbinguni tusaidie, saidia hawa viongozi uliowaweka, saidia uongozi wa kanda, jimbo, taifa, saidia uongozi wa chama cha Mahali Pamoja, saidia serikali yetu, saidia rais wetu, saidia mawaziri, saidia wabunge. Mungu litazame taifa, Mungu ponya taifa, Mungu simama na sisi e Bwana, maana hali sio njema. Simama nasi Mungu tuokoe. Yaani mimi nakumbuka zamani upinzani tulikuwa tunakutana nao sana nje nje huko, lakini leo ndani kwa ndani. Yaani mtu anafanya kazi ya Mungu ni mtu tu wa machozi. Maana mpaka unawaza Mungu, hayo uliyosema na mimi nikiyapeleka wenzangu kwanza. Ni kilio cha uchungu kinachotokana na uharibifu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 4, pale Biblia tunaona Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, wametoka vitani. Biblia inasema kwamba Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Wanatoka kule kupigana vita, wanakuta wanawake wametekwa mateka, wanakuta watoto wameenda, mali imeenda, nyumba zimechoma moto, hakuna mahali pa kukaa. Wamechukua mateka wanawake wakubwa kwa wadogo waliokuwamo humo, mpaka na wake wa Daudi walikuwa wamechukuliwa. Nini walichokifanya? Kilio ambacho mtu analia mpaka anaishiwa nguvu ni kilio cha uchungu wa kupitiliza. Hebu hiyo roho ya uchungu Mungu aturudishie, Mungu Turejeshee, Mungu aiweke ndani yetu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilio cha kupitiliza, cha kulia machozi kwa sababu watu wamechukuliwa mateka, wanaombolezwa kwa huzuni na maumivu makali ndani ya mioyo. Leo watu wakuta hata tunaomba, yani mtu tu anaomba, bora kuomba, yale maombi hayatoki mle ndani. Lakini jambo la pili, nini maana ya maombolezo? Ni huzuni kubwa ya kuchoma moyo juu ya uharibifu mkubwa. Yesu alipoona uharibifu wa dunia aliishi kwa machozi. Ukisoma katika kitabu kile cha Waibrania, Biblia inasema kwamba sura ya 5 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa maombi na dua na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, akaishi kwa kuomboleza. Na sisi tunaishi nyakati za uharibifu mwingi wa dunia. Tunaishi nyakati ambazo ni za uharibifu mwingi uliopitiliza, kiasi kwamba Mungu ana hasira na dunia, ana hasira na ulimwengu. Akiangalia kwenye kanisa na penyewe anakuta mawakala wamo, ndio tunakula nao hao. Yaani leo kazi ya Mungu imekuwa ni kupingana tu, imekuwa ni kupingana tu, hata utii haupo, ile roho ya kutii. Mimi nakumbuka zamani wakati nimeokoka, ilikuwa hata kama ikitokea umeitwa na mchungaji, mchungaji anakuita, yani tumbo linakata, linawaka moto. Nimeitwa na mchungaji, nimekosea nini? Mungu wangu, mapigo ya moyo yanaanza kwenda kasi, ti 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 ti. Kumbe saa nyingine amekuita tu, kuna kijana amekuja anataka kukuchumbia, lakini mapigo ya moyo yatatulia baadaye, sio saa hiyo. Siku moja nikaitwa, mchungaji anakuita, tumbo lilitetemeka, tumbo linapika, naitwa, kuna nini? Nimekosa nini? Unaanza kujihoji, unaanza kujiuliza. Na mchungaji anakuita, nikaenda, baba, Bwana asifiwe. Tena unamuita baba kwa heshima. Shikamoo. Marahaba. Kaa hapo. Mbona umeogopa sana? Yaani unaogopa ile mpaka na yeye mwenyewe anagundua kwamba umeogopa, ogopa. Lakini unajitetea tu, hapana. Lakini ukweli halisi huko ndani kinaumana. Nikakaa, nikakaa. Nimekuita? Ndio baba. Kuna kijana mmoja, pressure ikaanza kushuka. Kumbe yani tuliwaheshimu watumishi wa Mungu sana, lakini leo hata heshima kwa watumishi haipo. Kama watu wanadiriki kuwasengenya watumishi, yani wanawasengenya tu. Huyu mchungaji, huyu mama mchungaji, yani wanawamenya kama karanga. Unamsema mchungaji wako mpaka wengine mko kanisani mnadiriki kuanzisha mapinduzi ya kupindua mchungaji. Sitakukubali kwenye idara hii. Nakwambia sitakukubali kwenye idara hii. Hufai. Unaongoza majeshi ya kupindua mchungaji. Sio malengo ya idara, sio malengo ya AGGCI, sio malengo ya WGI. Malengo ya idara ya wanawake ni kumsapoti mchungaji, ni kumuombea, ni kusapoti huduma, ni kumtia moyo, ni kumtegemeza. Hayo ndio malengo tulio nayo. Hujaletwa kanisani kuja kuleta upinzani, hapana. Kama ni upinzani ni huko nje, ndani ya kanisa tushikamane, tuwe kitu kimoja. Ya mchungaji akaanza kunieleza haya, unajua ehe, huyo kijana sikia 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 sikia, pressure ikashuka, ikahamia kwa kijana. Ui, Mungu wangu nisaidie, ni wewe au amekuja kwa akili zake? Mungu nisaidie. Unajua zamani tulikuwa Mungu. Lakini leo mabinti hata kuomba hamuombi kama mko hapa. Kuna mabinti, inua mkono. Hata kuomba hamuombi eti. Akija tu na sera zake. Nimekupenda sana, nimefunuliwa. Siku moja kijana mmoja akafunuliwa mara 7 kwangu kwa usiku mmoja. Nikajua hiyo ni tamaa tu inamsumbua huyu. Eti usiku akilala anafunuliwa mimi. Akilala halafu tena mafunuo yalikujaje? Tulikuwa tunasafiri tunatoka Mwanza tunaenda kwenye mkutano wa Mzee Kulola Dar es Salaam Temeke. Tunaenda kwaya sasa ya Bugando. Sasa akaanzisha tu mtu mmoja. Huyo kijana nakumbuka alikuwa ni wa Musoma tena zeruzeru. Wanawaita jina gani? Arubino. Basi akaanza kijana mmoja alikuwa anapenda machani sana. Dada Monica, ehe. Bwana, ukipata mume kama huyo mzungu inakuwaje? Unajua tena ushabiki watu wakasema, hey, tutamchangia, nitatoa ng'ombe nini, wakaanza tu ushabiki huu. Tunasafiri na treni. Kesho yake hatujafika Dar es Salaam. Anasimama, jamani, nimefunuliwa kwa Monica mara 7. Yaani nilikuwa kila nikisinzia treni inavyoenda, kila nikisinzia nikienda nikisinzia anakuja mbele yangu mpaka mara 7, namba ya ukamilifu. Nikasema huyu naye ni shetani mwingine. Jamani, nazungumza maombi ya maombolezo. Haleluya. Maneno yako ndio yatamrudisha. Ndio yatamfanya arudi. Hasira itamfanya abadilike. Tusimame na Mungu. Wapo wanawake wengi walisimama na Mungu. Ni saa natamani moto wake kwenye makanisa, vikundi vya maombi huko kwenye makanisa vianze vile vya kweli. Sisemi havipo, vipo, lakini vikundi vingi vilishapigwa mishale na adui. Wakikutana lazima wasengenye kwanza, ndio waanze maombi. Lakini tunatakiwa kuomboleza, kuomboleza, tuwe na utungu, tutabike ili tuzae, ili mambo mema yazaliwe. Hakuna atakayekubadilishia hali ya hewa mwanamke. Natamani roho hii ya maombi, natamani sana. Sijui kama kuna watu wanapenda kupokea roho ya maombi na kuomboleza, sijui kama wapo. Unajua kuna wengine wameridhika, hata ukifundisha anajiona yeye yuko sawa, lakini turudi maombi. Mnashikamana wawili watatu, mnaomba nguvu ya Mungu, mnalibeba kanisa. Hebu kiongozi wa sifa wa leo, japo naye alichelewa, imbisha wimbo wa kuabudu. Samehe, naomba toba kwa sababu nimeacha mambo ya msingi, nimeacha kuomboleza, ndio maana mambo yanaharibika. Ee Yesu, mchana wa leo naomba unisaidie, rudisha nguvu ndani yangu, rudisha roho ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza mwanamke, Mungu ametupa dhamana kubwa, ametupa kujenga, amekupeleka kwenye hiyo familia. Kama Esther alivyopelekwa ikulu, alisababisha uokovu. Ikulu kilieleweka, mwanamke mmoja ameenda. Wewe unafanya nini kwenye hiyo familia? Wewe unafanya nini kwenye hilo kanisa? Je, unajenga au unabomoa? Unafanya nini mwanamke? Unafanyaje? Mambo yanaharibika, mwanamke upo umekaa umetulia. Mambo hayaendi vizuri, mwanamke upo unaangalia.
Hakuna uchungu, hakuna huruma. Badala ya kusababisha baraka unakwenda kufanyika balaa. Hujui Mungu amekupeleka hapo, ana mpango kamili. Hajakupeleka hapo ulipo kwa bahati mbaya. Rikakakakasaka. Hajakupeleka kwenye hilo kanisa kwa bahati mbaya. Badala yake leo wanawake wamegeuka. Jeshi ambalo tumewekwa kupigana na adui. Ripopopopopopo. Leo silaha zinaelekezwa kupigana sisi kwa sisi. Silaha leo